Mambo sio kusema kwamba niko kimya.
Mm.
Sio kwamba niko kimya. Mimi bwana, unajua mimi sihudumii jambo lako peke yako. Jana nilikuwa na balozi wa Ufaransa, tulikuwa tunazungumza kuhusu safari ya Kadilida. Yule msanii yule wa kufokafoka yule, anaimba singeli yule.
Ah. Ya, namsikiaga.
Kadilida, mimi ndo nadhamini safari zake zote zote.
Kumbe.
Sasa hivi ataenda jiji la PSG, ataenda jiji la Nice, ataenda Darmstadt.
Mm.
Darmstadt iko Ujerumani.
Kitu kama hicho.
Kuna jiji hapa lipo.
Mm.
Kuna jiji lipo hapa lile inaitwa Lyon.
Okay.
Lyon. Ataenda kama matano, matatu. Nimetaja matatu eh? Ataenda nimetaja manne.
Kama manne umetaja Damsani nini nini na Yolion.
Darmstadt si Ujerumani hilo. Kwa matatu. Matatu. Kwa sasa hapa nikasema mimi na vitu vingi. Kitu changu hiki bwana.
Mm.
Wewe ulisema unataka kuishi wapi?
Ah, sehemu wapi huku abroad huko ambapo ulisema ona nitafutia. Umeona bwana.
Okay, Sweden. Sweden.
Ila mimi nilichotaka tu ni weather nzuri.
Sweden ipo.
Umeona bwana.
Sweden ipo.
Na
Na Sweden, uzuri wa Sweden.
sema kuna watu walinishauri nikae South.
Acha.
South.
South Africa pazuri.
Mm. Mm.
Pazuri, lakini changamoto ya South Africa
Mm.
hata wa South wenyewe wana shida.
Ah.
Yaani changamoto ya South Africa hata wa South wenyewe wana shida. Unatakiwa uende sehemu ambao wao hawana shida. Wakikuona wewe ndo waseme wana shida. Yaani watu wakikuona wakuhurumie.
Okay.
Unajua kuna nchi unaenda wenye nchi wanakuhurumia kwamba yeye kipato chake cha chini, lakini yuko lazima akupe akuajiri wewe.
Mm.
Akulipe $1,000. Akulipe $2,000. Ambayo $1,000 $2,000 wewe taita huku.
Ah.
Iwe la mbunge hiyo.
Ah.
$1,000 hapo unazungumza milioni 2 tu. Unazungumza milioni 2 na laki kadhaa hapo.
Na labda mimi nikumegee siri hii kitu, yani binafsi, sio kama ni wife. Wife yeye ndo anataka kufanya hilo jambo kwamba tuwe tuna raia mbili. Umeona, tuwepo hapa Bongo kwa sababu hapa mimi si ndo.
Kumbe mnataka muondoke wote? Kumbe wote?
Mm.
Wewe hujasema.
Yaani jambo sana sana.
Wewe ulinipa shilingi ngapi mara kwanza?
Ah, mara ya kwanza nilikupa I think 300,000.
300,000. Sasa mimi 300,000 nikajua labda natafuta visa ya kwako wewe.
Ya 300,000. Hmm? Ah, kwani sikukupa maelekezo?
Hilo sijajua kabisa. Kwa hiyo sasa hapo kama kaongezeka waifu, wewe unatakiwa unipe tena 300,000 ya waifu, ambao sasa hapo zinakuwa zote zinatoka kwa pamoja.
Ah.
Hizo zinatoka zote kwa pamoja. Na mimi leo mpaka nikasema nije hapa, nimekuja kwa sababu nataka unipe 250,000 ili nikuandalie wewe kampuni na sehemu ya kukaa.
Ah.
Na kwa sababu unaenda na wife, kwa hiyo unatakiwa unipe 500,000. 250,000 wewe, 250,000 wife, na ile 300,000 ya wife, kwa hiyo inakuwa 800,000. Ambayo pale tiketi ya ndege zinakuwa ziko tayari mbili, ambayo unakaa hapa na hapa. Na kampuni utakayofikia wote mtaingiza wote wawili. Mtakuwa mnafanya kazi kampuni na nyumba ya kukaa, ambayo mkataba mtakaosaini kwenye kampuni ndio mkataba mtakaokuwa mnaishi kwenye hiyo nyumba.
Moja. Ah, sasa mimi ninachotaka tu ni iwe deal done kwa sababu yeye mwenyewe wife ni mtu ambaye hana longolongo. Umeona?
Sawa, kama hiyo 800,000 ipo, mimi nitakachokifanya kuhakikisha
Anatoa kwa sababu mimi mambo ya abroad huko wapi mimi sina uzoefu nao kwa kweli. Ehe, ila kwa kuwa
mimi mzoefu wa vitu hivyo, mimi mzoefu, yani mimi mzoefu na naelewa nini kinafanyika, yani mimi naelewa nini kinachofanyika.
ndio maana nakuamini kwa hilo jambo. Kwa pesa ipo, pesa ipo kabisa.
Sasa kama hiyo pesa ipo, mimi ungenipa hiyo hela ili nikatengeneze mazingira mazuri ya kuhakikisha wewe unafika kule salama, na ukifika kule usichague kazi.
Kwa
Nitakupa mimi nikikupeleka kwenye ile kampuni utafanya kazi kwa muda fulani, lakini muda mwingine
Hey. Yaani milima ikutani, wanadamu wanakutana.
unafahamiana nayo.
Milima ikutani, wanadamu wanakutana. Yaani leo siondoki mpaka unigie changu.
Habari yako?
Sitaki salamu mzee, sitaki salamu. Nachotaka langu. Wewe kunidhulumu mimi?
Nani?
Wewe umenidhulumu mimi, umenikimbia wiki nzima nakutafuta wewe. Kweli wewe kunidhulumu mimi langu 150,000 unajua nimetolea wapi? Ile kwa jasho, nimeitafuta kwa jasho langu nanga.
Nani kakudhulumu?
Afu nanga mimi unijue wewe. Mimi na yeye tujuane.
Msikie.
Hela yangu nilikukabidhi vipi? Wiki inapita ujue nanga.
Sikiza sasa. Hapa kuna mchongo naumalizia.
Mimi nataka hela yangu bwana, mimi usinipe michongo bwana. Mimi muda huu tena uweze ukaniambia kitu nikakusikia. Mimi nataka hela yangu bwana nanga.
Nisikilize, umesikia?
Yaani hapa kwenyewe nimekukuta ujue ustaarabu tu. Sije nimefanya ustaarabu ujue wewe.
Usipayuke sasa, kwa sababu unaona unaongea hapa ndo nafanya mazingira hela yako inapatikana.
Ehe. Asina hela nyingine.
Hela yako inapatikana ndio hiyo nakupa.
Hela yangu naitaka sasa hivi, hela yangu naitaka sasa hivi.
Sikiliza sasa.
Naipataje?
Vuta subira. Umeona? Ufanye kama unaenda hivi kwenye kikona, sikilizia. Mimi hapo jamaa namchekecha.
Yaani niende hivi.
Namchekecha ili anipe hiyo hela, mimi nakupa hela.
Wananga mimi naenda kukusikilizia kwenye kona, hujanipa hela yangu, tunazinguana ujue nanga.
Haya, vuta subira.
Tunazinguana ujue nanga. Nimetumia ustaarabu ujue.
Haya.
Mimi nasepa.
Kevo.
Yaani nanga unanikimbia bi wiki. Shauri yako. Mimi nakusikilizia huku nanga, mimi sitaki kabisa miaushi.
Foolish man. Foolish man. Yaani hapana.
Mnafahamiana naye?
Katika maisha ni wavuta bangi hao. Wavuta bangi, kashavuta bangi zake hapo. Anaanza kuona kila mtu anamjua. Unajua maisha haya usipokuwa educated kila mtu utamwona mbaya. Yaani usipokuwa na elimu kila mtu utamwona mbaya. Yule elimu hana elimu. Hana elimu hata kidogo. Mwenda wazimu hana elimu.
Anaonekana.
Sababu ingekuwa na elimu, umeona, ingekuwa na elimu angekuwa anajua nini anakifanya. Hana elimu, vuta bange yule mwizi. Alikuwa anakaa hapa anaomba mimi hela ya kula, ananiomba mimi hela ya kula. Sasa umefanya kazi gani? Mpaka unaomba hela ya kula. Unajua na hii changamoto ya sisi watu kuwa maarufu ndio hiyo shida. Ananiita jina langu eti Nanga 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 Nanga.
Yeah. Inakuwa kidogo.
Ila ni foolish man, foolish man kabisa yule. Sasa mimi ndo nilikuwa nasema hiyo 800,000 ipo.
Kuhusu pesa kama nilivyokuambia, pesa sio tatizo.
Ndio.
Pesa sio tatizo. Hela ni
After shot usikate Kevo utarudi tena. Tutokea kule utarudi tena. Angalia kwanza kuna dakika ngapi usikate?
Hiyo saba.
Kwa hiyo mimi ninapoendelea kuongea unarudi. Sasa ukirudi hadi jana gairi. Okay. Action. Hiyo pesa ipo.
kama nilivyokuambia pesa sio tatizo.
Ambayo naweza nikaipata.
Nanga.
Kwamba kwenye 300,000 niongeze.
Kwa mimi mwanangu mimi nikae kona tu pale muda wote nakusikilizia wewe mshikaji wangu. Asa mbona umalizi hiyo hela yenyewe iko wapi? Eh? Wewe si umeniambia nikusikilizie dakika 0, hiyo hela iko wapi?
Nani kakwambia?
Mbona nako nataka kunichanganya, umesikia blaza?
Nani kakwambia msikilizie?
Ujue mimi namdai hela yangu wiki nzima ujue. Ananikimbia mimi ujue. 150,000 nzima ananikimbia hela yangu. Alafu sasa hivi ananiambiaje, oh, mimi napata hela kupitia yule mshikaji nisubirie kona. Ah, kona nimekaa muda gani hapo rafiki yangu? Mimi nataka hela yangu bwana nanga. Mimi nakwambia mimi nataka hela yangu bwana.
Mimi nimeongea vitu kama hivyo.
Hapa leo tunazinguana, nataka hela yangu bwana.
Eti mimi nimeongea vitu kama hivyo.
Wewe vipi bwana?
Sasa sijajua, labda nyie mnajuana. Na kiufupi bwana, mimi sipendi mambo ya ugomvi ugomvi, uswahili uswahili.
Umesikia?
Ah, huyo hela yangu lazima atoe. Yaani kama ugomvi mbwai mbwai. Unajua umesikia brother? Hapa nimemheshimu. Nimemheshimu kumpata kista. Kwanza sikutegemea kama nitakuja kukutana naye.
Watu wanazungumza.
Sasa wewe ungemalizana naye kwanza.
Huyu mimi namalizana naye. Yaani huyu mzee simuachi mpaka hela yangu anipe.
Au sisi tunge umesikia?
Mimi namalizana na wewe.
Basi tu mzee wangu.
Nataka hela yangu nawe.
Basi tungemalizana.
Umesikia? Tufanye hivi.
Wewe usiniambie kabisa hizo habari.
Tungefanya ule, umesikia?
Tungemalizana tu.
Umesikia brother?
Kaka, tungetengeneza ile.
Ah, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Yaani katika watu maarufu unajua ile ofa sana.
Mimi lofa nini? Lofa mimi kudai haki yangu.
Yule unajua alikuwa akishaingia kwenye mfumo.
Nani?
Yule boya ndo alikuwa anapiga hapa.
Sasa moja niletea yangu mimi nimekaa kona.
Wewe ulitakiwa ukae kimya, mimi nimpige yule, nachukua hela nakuja na kulipa deni lako.
Aha. Aha.
Yule alikuwa anampiga yule, ile ng'ombe ile.
Yaani ulikuwa unataka umpige.
Ushaharibu, yani umeharibu kila kitu. Yani hela napata, hela na hela sasa.
Kwa mimi hela yangu naipataje? Na mimi hela yangu naipataje?
Na hela?
Hela yangu mimi naipataje?
Mimi na hela sasa.
Wanaka utakuzinguana ujue. Nisikilize nikwambie.
Haya, kama wewe ukitaka kunipiga mimi uniue, hela yako isha, niue. Niue. Kwa sababu sina hata hela me.
Ah, mwanangu wewe ujue sijui unajichukulia nani, yaani unajikuta una akili kuliko watu. Sasa sikiliza nikwambie. Hiyo michoro hiyo utakuja kuzinguana hapa kitani, kikuona tena kwa mara nyingine hujanijia hela yangu. Nitakachokufanya hii suti utovana ikikutana.
Kevo, wewe natakiwa nikupeleke polisi, shajua. Wewe utanichosha bila kukupeleka polisi, nitakutafutia kesi yoyote.
Wewe mimi nilichokuambia kwamba vipi? Peleka hivyo vitu nyumbani. Ukishafikisha pale nyumbani Waambie kabisa kwamba kila mtu anakula vitumbua viwili viwili, huo mkate mkubwa ndo wa kwangu mimi, wauweke pembeni. Mwambie we mama yao. Mwambie kabisa. Yaani aelewe. So watu wanajazana jazana tu hapo. We mwambie wife kwamba hivi vitu kanipa Jay, ila akasemaje vitumbua viwili viwili, mkate mkubwa wa kwangu mimi basi. Vipi hapo?
Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi kwa sababu mara ya kwanza nimeenda ustawi wa jamii. Wakanisikiliza, lakini jinsi walivyonisikiliza mimi sijalizika nao. Umeona? Ikabidi niende serikali za mtaa, wakanipa maelekezo, lakini sasa mwisho wa siku mimi kitu kinachoniuma ni kwamba yule mtoto mimi niko naye mwaka wa pili yule, mama yake hajawahi kumnunulia hata kiatu. Yaani zaidi ya zaidi nikamchukua, huwa nataka nimuone. Kakaa naye wiki kanirudishia tena. Kakaa naye siku mbili tatu kaanza kanirudishia tena.
Mama kama miezi miwili.
Umeona?
Wewe naye kuwa mnene tu kidogo ndo nani avunje?
Alafu wewe unavunja chupa umwe. Yaani mtu mnakaa hapa hapa mnakuja mnavunja chupa, sio ustaarabu huo, unaleta usalama zese huo. Sasa tuwatoboe matako basi.
Nani avunje tu? Na hii nyumba ikija kuisha hii sijui tutakaa wapi.
Kwa hiyo yule mwanamke amhudumii kabisa mtoto.
Kumekucha mambo ya mahusiano, kumekucha mambo ya mahusiano.
Sio kwamba nini, yani iko hivi, yule
Huu kaja na mada yake muhimu kabisa.
Maana gani?
mwanamke wangu yule
Mimi sitaki mambo ya mahusiano. Sitaki kabisa.
Uachana naye.
yanazungumzia masuala ya kuna niu. Yaani sio kwamba mahusiano sio nini.
Nini?
Yule mwanamke nimeshaachana naye.
Babu, wewe usipende kuingilia mahusiano ya watu, asikongopee mtu. Wanawake na wanaume waliokuwa kwenye mahusiano wakigombana, chukua jembe ukalime.
Mimi namsikiliza
Haya.
Sisi tumeshaachana muda
kwanza labda
Watakuja kupatana, wewe ndio utakuja kuonekana mnafiki.
mrefu. Hatuwezi kupatana, tuna miaka hii miwili tumeachana.
miwili.
Hey, we watu wameachana mpaka miaka 8, miaka 9, afu wamerudiana tena kwa ndoa kubwa. Bashasha sherehe.
Na mimi nachozungumzia basi sio kurudiana, mimi nachozungumzia yule mwanamke amjali mtoto wake, amhudumii na mhudumie peke yangu.
Wewe unachotaka kusema ndio ushaenda ustawi wa jamii wapi wapi?
Ustawi wa jamii nimeenda, lakini hawajanisikiliza vizuri. Yaani jinsi walivyonisikiliza. Kama hakijatokea chochote.
Yaani sijaelewa.
Sasa Musa,
Yaani wewe umeenda ustawi wa jamii kufanya nini?
Kudai haki ya mtoto, mama, yani mimi nimesusiwa mtoto na namlea peke yangu. Mimi ndo nimpeleke shule mimi, ni uniform zikichakaa mimi.
Sasa si ndo babake?
mama mtu hajawahi kuleta chochote.
Huyu si ndo baba?
Hajawahi kumnunulia hata soksi.
Huyu si ndo baba? Mamake anafanya kazi gani?
Mimi ni ndio baba, lakini mtoto ni wetu sisi wawili.
Huyu baba ndio
Kwani mimi mtoto nimempata kwenye chupa?
mtoto wa wote yule.
Eti.
Kwa hiyo unataka na mama mtu naye anatoa hela ya kumhudumia mtoto.
Yeye kwa sababu kwanza haki sawa kwa wote. Ingekuwa namlea yeye peke yake, mimi sasa ningeshashikwa ningeanza kuambia hivi na hivi. Sasa kwa nini mimi nimlee peke yangu?
Wewe kwa sababu wewe baba, wewe wa kiume, kwa sababu iko hivi sheria, umeona? Yaani mtoto anatakiwa apate malezi ya baba na mama.
Na mama.
Ikitokea wazazi wamefarakana, anaangalia mtoto ana umri gani. Si unanielewa? Kama mtoto umri anastahili kukaa kwa mama, inatakiwa baba umhudumie mtoto. Lakini kama itatokea, inawezekana mtoto umri wake ni kukaa kwa mama, lakini labda tabia ya mama yake, hali ya kiafya ya mama yake hairuhusu kukaa na mtoto, basi nini, sheria inaweza ikaamua mtoto akakaa kwa baba kama atakuwa na watu wa kumwangalia vizuri huyo mtoto.
Hairuhusu wewe.
Lakini mtoto akikaa kwa baba na kama ana watu wa kumwangalia vizuri huyo mtoto, yani hakuna sehemu inayosema eti ni jukumu la mama kumhudumia mtoto akitaka.
Kwa hiyo unaona hiyo haki kwamba yani baba akae tu na mtoto peke yake kwamba asipate yale malezi ya mama, si ndio?
Hiyo haki hiyo unaona. Na
Sawa sawa, kwa sababu
Ipo hivyo.
hata hajawahi kumtumia hata siku moja kilo ya unga. Yaani hata siku moja.
Yani hata sawa hata
we mwanaume yule mwanamke, kwa nini mnataka mshindane na wanawake?
Tushindane vipi wakati wao wanataka haki sawa yetu jamani?
na kwa nini haki sawa imeletwa nanga?
Eti haki sawa sasa, haki sawa ikoje sasa?
Piga window akili yako.
Haki sawa ikoje? Yule mtoto baadaye akiwa mtu mzima, akiimba mziki anamsifia mama yake.
Nani kama mama?
Nani kama mama? Akifanya hivi mama. Akifanya yani kila kitu atasema ni mama.
Sasa mimi nataka niulize kitu kimoja. Kwa hiyo Jay, unavyoshadadia issue kama hii, ina maana kesho na kesho kutwa na yule mwanamke wako kitokea mnaachana, wewe utadai mali pale. Wewe umemkuta ile nyumba ile pale mwenyewe anapiga plasta, wewe ndio umetengeneza mahusiano naye.
Ndio.
Kwa sababu mmekaa sasa hivi sio mna miaka miwili sio mwaka mmoja, kiserikali nyie mnatambulika kama wanandoa.
Tunagawana ile.
Tunagawana, huyu kasaidia kumtuliza akili yule mwanamke mpaka anamaliza ile nyumba. Wewe fikiri kwa mwanaume mnywa pombe sio angekula ile hela yenyewe basi.
Yaani akili yangu imetumika pale vya kutosha.
Sasa ya kutosha.
Kwa nini tusigawane mali?
Kwa hiyo lazima apewe kiinua mgongo kwa namna yoyote ile, wagawane.
Kwa nyumba inauzwa wanagawana hela.
Tunagawana.
Lakini wewe pale ile kiwanja hujanunua wewe, wala nyumba hujajenga wewe.
Sawa, kitaangaliwa kitu ambacho huyu amekikuta hajakikuta.
Kwa mfano unaweza kukuta umeenda kuanza mahusiano na mwanamke. Yule mwanamke kakuwa na wewe ndo kapata gari. Sasa gari si nini?
Huyu mimi ninavyomjua huyu yule dada, umeona yule na ile nyumba. Kwa sababu kile kiwanja kile na ananunua, ndio tulinunua pamoja.
Ndio.
Ndio mimi nakumbuka tulinunua pamoja, tulikuwa watatu. Mimi, Fadhili na dada. Tulinunua pale viwanja wote. Nikaanza kujenga mimi. Fadhili akataka kujenga ndo akaondoka zake Dubai. Hajarudi mpaka leo.
Ndio.
Unaelewa? Ehe, na nasikia amejenga posta. Na ndo akaja kufanyaje? Akaja kujenga pale. Na alipokuja kujenga pale, anakuja kupaua. Huyu ndo alimleta fundi wa kupiga bandari.
Sasa
Ndo huyu kampatia pale.
mkono wake umeona unahusika.
Na mimi nimekaa naye kwa muda gani?
Kwanza bandari wewe ndio umemleta mtu
Miaka miwili si.
Sasa stari tu mi mke.
sasa miaka miwili rafiki yangu. Mme.
Umeona bwana?
Kwa pale wao wanataka kusema ile nyumba inaweza kauzwa mkagawana mali.
Tena kama ikiwezekana kama ndio imeanzia juu basi watagawana juu kokote, watavunja mbao nini kila kitu ni.
Ile mimi kiserikali nishajulikana kabisa kama mimi ndo mme, yeye mke. Kwa lazima tugawanywe hivi katikati kwa sababu nishakaa sana naye.
Wewe unahisi ukienda polisi hivyo watakusikiliza?
Yaani polisi wakisema wakusikilize, wao watakuwa tu kwa sababu kudhulumiwa kupo. Wataamua tu kudhulumu haki yako ya msingi Wakusikilize.
Na itabidi wakusikilize kwa sababu wewe ni raia huru.
Hivi ngoja, wewe umefikiria nini? Afu nyewe ujue nyewe. Hivi wewe Musa umefikiria kabisa, wewe umeenda ustawi wa jamii, kwanza umeenda polisi, ukaenda kudai matumizi ya mtoto.
Yaani nimeanza mtaani, nimepata barua pale. Sawa yeye.
Umeenda serikali ya mtaa? Umeenda kusemaje?
Sasa uone mke wangu kanitelekeza na mtoto. Mke wangu kanitelekeza na mtoto kakimbia sijui alipo.
Na hajagi kumsalimia.
Aje kumsalimia. Ila akimtaka tu utaona anamtuma bodaboda yake anakuja anamchukua mtoto wiki.
Huwa hata kufungwa anafungwa ukisema upambane kabisa hivi.
Sasa
Ila umeona hiyo. Hiyo akifanya mwanaume hiyo unaenda jela. Ila wanawake siku ndio ichukuliwi mkazo.
Unafungwa. Sasa ndio maana tunataka tuzungumze swala. Na mimi nenda tena ustawi jamii nitawasumbua siku na mchana. Kwa sababu haiwezekani.
Hamna maana.
Mimi nisikilize lakini sijani, lakini ingekuwa ndo mimi pale simu zikishaanza kupigwa.
Kweli, kweli.
Lakini mimi nimeenda nimerudi nikasema wiki ya kwanza, wiki ya pili sijamuona mwanamke wangu akija pale nyumbani wala kuzungumza chochote wala kupiga simu. Kwamba akijamshtua chochote. Mimi nakwambia nikishindwa kabisa kokote hata uchawi nitafanya.
Hiyo inakuwa
Kia Mungu tena.
haki inakuwa ipo hapo. Hapo haki inakuwa inakosekana.
Kwa hiyo Musa umeenda ustawi wa jamii.
Na mbaya zaidi yeye anapendeza.
Umefika ustawi wa jamii ukataka nani?
Mtoto nimetelekezwa.
Umetelekezwa na aliyekuwa mwanamke wako.
Nimetelekezwa na mwanamke wangu tuliachana.
Kwa unataka matumizi ya mtoto.
Ana matunzo, ana cha kumjali kwa ndala wala
Kwa mfano, kwa sababu wanaume wakipelekwa mahakamani kwa mwezi mtoto atakiwa ahudumiwe kwa 70,000. Sawa, matumizi afya ya mtoto kwa mwezi ni 70,000.
Ndio. Haki kabisa hiyo.
Kwa hiyo wewe unaenda mahakamani, kwa hiyo mtoto analipiwa hiyo hela.
Yaani yule hata kama asipolipa 70,000 akilipa hata 50,000. Mbona sio kwamba nataka hela kubwa, yani kwamba mkumbuke mtoto wako hata kwa wiki ukimtumia kilo 5 za unga. Mimi nafarijika nasema yes, mama yake yupo anamhudumia.
Na yeye awajibike yani.
Mara kaka kaja akamnunulia socks au daftari za shule. Lakini ndio basi.
Na sio anamchukulia eti njiani, aje kabisa mtaani pale, aje kabisa
Mtaani ana
Sema kuna haja hizi sheria kubadilishwa.
mtoto ajue mama amekuja.
Kuna haja hizi sheria kubadilishwa.
maana
Mimi hakuna kitu kinachonikwaza. Bro, umepambana umetafuta kiwanja. Umepambana umejenga. Umepambana kila kitu kiko sawa, unaenda unamuoa mtu unakaa naye, anapiga mahesabu yake ya wizi, anakaa mwaka mmoja hapo hapo anaanza kukuvuruga, mnaachana, mahakama inaamuru vitu viuzwe
Eti mgawane mali.
Tena kwa haraka sana na wanatoa majibu kwa haraka.
mgawane. Yaani mpaka unajiuliza hivi mahakama iko sawa kweli?
Wao wanakutimua tu hivi hivi pap.
Safi shikao. Swali.
Wao kwa haraka.
Yaani mpaka unajiuliza ikoje hii? Mimi hii kitu inanikwaza sana. Yaani inanikwaza sana.
Ndio hivyo, ndio maana mimi
Mimi nampeleka mtu mahakamani. Mimi pale akisema tuachane, mimi nang'ang'ania bwana, lazima tubadilishe.
Kwani zile pikipiki mbili zile mnagawana moja yako moja yake.
Aish.
alafu sasa kanunua kipindi yupo.
Sema huyu ndo kajipata huyu.
Mimi nipo kabisa pale.
Au ukajipata wewe ukajipata.
Kwa hiyo wewe tena lini ustawi wa jamii?
Mimi hapa nilikuwa namuelekeza huyu aniongezee chochote kile kwa sababu nimeenda kule. Sawa, barua ya serikali mtaa ipo. Kwa hiyo sitaki kuvuka ngazi, nataka niende kwanza kule wanisikilize.
Usikilize. Ngoja tufanye kitu kimoja. Ngoja tufanye kitu kimoja. Twendeni nani? Twendeni dawati la jinsia. Kuna jamaa wangu mimi naye Kevo. Yule si yuko dawati la jinsia na jinsia wazazi na watoto. Yule tunaenda tunaongea naye, kuna kitu anatuongezea. Alafu ukienda ustawi tunaenda.
Kama anatoa madini fulani.
Twende kwa Kevo kwanza tukamsikilize.
Wale wanafahamu masuala haya ya watoto na maisha mengine.
Wewe twende. Twende yule tukiongea naye hakuna kitu kinachoshindikana.
Haiwezekani.